Channel ya DTV Zone Online, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment kwa taarifa nyingine nyingi za kimichezo. Asante na karibu. Duru la pili ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara linatarajiwa kurejea wikendi hii, huku vigogo wa Simba na Yanga wakianza kwa kula vipolo vyao dhidi ya Tabora United ambao watakuwa ni wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia Young Africans atakutana dhidi ya Kagera Sugar, huku kocha wekundu wa Msimbazi Simba Fadlu Davids akiwa katika mtego wa Yanga katika mbio za ubingwa msimu huu. Simba inaongoza msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, imejikusanyia pointi 40 kutokana na kucheza mechi 15. Itakuwa ugenini Jumapili hii kuvana dhidi ya Tabora United, wakati watetezi wa taji hilo Young Africans wao watakuwa nyumbani katika uwanja wa KMC Complex kuikaribisha Kagera Sugar. Kocha mkuu wa Simba Sports Club Fadlu Davids anapiga hesabu kali sana kuhakikisha kwamba duru la pili ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara inakwenda kukata kiu ya wanamsimbazi katika swala zima la kubeba ubingwa. Simba imeukosa ubingwa wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa misimu mitatu mfululizo, ambapo Young Africans yeye amekuwa akitawala. Tangu mara ya mwisho Simba ilipotoa ubingwa msimu 2020-2021, wakati ligi ikishirikisha timu 18, hadi hii leo imekuwa ikipambana lakini bado haijapata matokeo mbele ya Young Africans. Kumbuka kabla ya hapo Simba ilibeba ubingwa wa ligi msimu minne mfululizo, wakati ambapo Yanga ilikuwa ikiumiza vichwa namna ya kuwapindua watani wao, lakini ikaja kufanikiwa. Katika kuweka sawa hesabu za ubingwa, Fadlu ambaye huu ni msimu wake wa kwanza wa kuinoa Simba Sports Club amekamilisha duru la kwanza akiwa kileleni katika fomu nzuri, lakini pia akimzidi Young Africans pointi 1 ambaye anashika nafasi ya pili. Simba iliyobeba ubingwa wa ligi hiyo mara 22 imekamilisha mzunguko wa kwanza kwa kukusanya pointi 40 kwa kushinda mechi 13 na sare moja, ikipoteza mechi moja dhidi ya Young Africans. Mtihani huo alionao Fadlu Davids ambao watangulizi wake walishindwa kupambana nao dhidi ya Young Africans kwa kupoteza ubingwa ni katika mzunguko wa pili ambao umekuwa na changamoto nyingi, kwani unatarajiwa kuwa ndio wakati kila timu inakuwa ikitolea macho kuhakikisha kwamba wanafikia malengo ambayo wamejiwekea msimu mzima kwa mwaka 2024-25. Unaweza kukuta mzunguko wa kwanza timu zinapokutana point zinatoa pointi kirahisi, lakini katika mzunguko wa pili zinakaza, kwani zinafahamu baada ya hapo hakutakuwa na muda tena wa kujiuliza maswali ni namna gani wanavyoweza kufanya ili kuendelea kujinasua sehemu ambayo wapo. Katika kuthibitisha hilo, mzunguko wa pili timu nyingi huimarisha vikosi vyao kwa kufanya usajili katika kipindi cha dirisha dogo, lengo ikiwa ni kuziba mapengo ili kujihakikishia nafasi katika kusalia ndani ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Hivyo mahesabu huwa ni makubwa zaidi. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment kwa taarifa nyingine nyingi za kimichezo. Asante.